Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa pili kwa mwaka 2022, tukiwa tumeuanza mwezi mpya kabisa, na leo ni siku ya Ijumanne, Ijumanne ambayo imebeba habari mbalimbali. Nitaomba nikuangazia gazeti ambalo limetrend kwa siku ya leo, gazeti la habari za michezo. Gazeti ambalo limetrend kwa siku ya leo, siku ya Jumanne tulivu kabisa, ni gazeti la Sports Extra ambalo limebeba habari za michezo sambamba na habari za burudani, sisi tukikuangazia zaidi habari za michezo. Kupitia gazeti hilo, habari kubwa inasema hivi: Pablo aitisha kikao ghafla Simba. Unaambia kwamba Pablo Franco Martins, kocha mkuu wa Simba, ameitisha kikao ghafla ndani ya Simba Sports Club. Fiston Kalala Mayele limemkuta jambo Yanga, kwamba Fiston Kalala Mayele mshambuliaji top scorer ndani ya Yanga limemkuta jambo ndani ya Yanga. Nabi ampa onyo. Nabi ampa onyo. Kibwana anahesabu siku Yanga. Kibwana anahesabu siku Yanga. Sijajua kwa nini wanasema Kibwana anahesabu siku Yanga, huenda mkataba wake unakwenda kutamatika, na tukiangalia kwa sasa anasumbuliwa na majeraha yanayomweka nje dimba kwa siku kadha wa kadha. Matola atoa kauli ya kibabe. Seleman Matola, kocha msaidizi ndani ya Simba Sports Club, atoa kauli ya kibabe. Striker Mkongo aanza nyodo Simba Sports Club. Ni Chris Mushimba Mugalu kwamba aanza nyodo ndani ya Simba. Michezo mingine itakuwa inaendelea ya AFCON, lakini pia unaambia kwamba Msheri Diarra wampa mzuka Nabi. Msheri Abutwalib Msheri kipa msaidizi ndani ya Yanga au kipa namba 2 ndani ya Yanga, lakini pia na kipa namba 1 Djigui Diarra Djigui mwenye uraia wa Mali wampa mzuka Nasreddine Nabi, kocha mkuu wa Yanga. Hilo ndo gazeti ambalo limetrend kwenye mitandao ya kijamii, gazeti la Sports Extra Jumanne tulivu kabisa. Je, kupitia gazeti hilo na likiwa limebeba habari kubwa kwamba Pablo aitishe kikao cha ghafla Simba, Mayele limemkuta jambo Yanga, Nabi ampa onyo, striker Mkongo aanza nyodo Simba Sports Club, Kibwana anahesabu siku Yanga, Msheri Diarra wampa mzuka Nabi. Utakuwa na maoni yapi? Shaka kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.